Unaonaje ikiwa anayeongoza familia au anayeongoza nchi anatokana na wananchi wenyewe, wale wananchi alafu wakawa wanapata huduma zote kutoka kwa yule mwananchi mwenzi wao, sio mtu wa kupandikiza fulani. Unaonaje furaha zao hao watu? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema min anfusikum, anatokana na nyinyi wenyewe. Manna Allahu, anakula kiapo Allah, anaapa kwa sababu gani? Amewaneemesha, amewaneemesha akina nani? Ala almu'minina, amewaneemesha waumini. Idh ba'atha fihim rasula, kwa kule kuwapelekea mjumbe. Huyu mjumbe min anfusihim, anatokana na nafsi zao wenyewe, ni mwanadamu, ni mtoto wao, wanamjua tabia zake, wanamjua akhlaki zake, hata kabla hajapewa utume. Hapakuwa na sababu ya kwenda naye kinyume au kuwa na shaka naye. Kama angelikuwa anataka cheo, angelionesha toka utoto wake. Kama alikuwa anataka ubwana, angelionesha toka utoto wake. Muhammad kama ilikuwa ni ubwana, wakati Makuraishi mwaka wa 25 wakijenga Alkaaba yao au 35 mwaka wa 35 Makuraishi banati Quraishu nilkaabata linsidaiha bisuyuli labtahiya. Walijenga Makuraishi Alkaaba kwa sababu ilileta nyufa kwa sababu ya maji ya mafuriko. Lakini Makuraishi hawa na utu uzima wao na umashuhuri wao, Muhammad ana miaka 35, watanazau fi raf'i alhajari alaswadi, wakakhitalifiana sana nani ainyanyue hajari alaswadi. Kila mmoja fakullun arada rafa'ahu wa rajahu, kila mmoja anataka ainyanyue yeye na anataraji mimi ndiyo mwenye hadhi na nafasi ya kuinyanyua hajari alaswadi. Pamoja na ujinga wao Makuraishi, lakini bado walikuwa wanajua nafasi ya Hajarul Aswadi. Basi hapo katika ugomvi huo paka wa ugomvi ukawa mkubwa sana, mpaka wakataka wauane hapo, kwa sababu Waarabu suala la kuuana sababu ndogo tu wanauana. Lakini Mwenyezi Mungu akapeleka taufiki kwa mmoja kati ya wazee wale, akasema tusigombane, hebu tuache mlango ule wazi, atakayeingia wa mwanzo kuja eneo hili, huyu ndiyo tumpe kadhia ya maamuzi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anataka kuonesha sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia bwana wasira, fakana nabiyu sallallahu alayhi wasallam awwala dakhilin, ndio alikuwa wa mwanzo kuingia eneo lile, mimbabi sadanati shaibia. Walipomuona bwana Mtume, faqalu, wote kwa sauti moja wakasema, hadha al-aminu, ameingia huyu kijana mwaminifu. Wa kulluna, na sisi sote, nakubaluhu, huyu tunakubali maamuzi yoyote atakayoyatoa, wanarudhahu, na huo uamuzi tutauridhia. Mtoto wa miaka 35 anakuja kuondosha ugomvi baina ya mang'weng'we wa wazazi wake. Angalia Mtume alivyofanya, alichukua ule mtandio wake akatandika chini, akachukua Hajaril Aswadi akaweka, alafu akauliza, hapa Unguja muna kabila ngapi? Tuna kabila 5. Aya, kila mkubwa wa kabila aje. Akaja wa Makunduchi, wa Nungwi, wa namba 7, wilaya ya Kati. Aya, we shika huko, shika huko, shika huko. Wote wakainyanyua Hajaril Aswadi mpaka wakaifikisha mahala pake. Ukaondoka ugomvi kwa kijana huyu Muhammad bin Abdillah.